Shetani, mbona unalia?
Kaka, mimi nataka niseme hivi. Nawaonieni, yani nawaonieni wivu watu ambao wapendi mpira. Yaani watu ambao wapendi mpira jua na maisha mazuri. Hawajui chochote, hawajui Faisal, hawajui chochote, hawajui Simba, wanaishi tu. Ila sisi tunaopenda mpira, kama leo mimi nafungwa, naumia. Yaani kama kuna mtu ana Panado, naomba nisaidie nimeze kichwa hiki, naweza hata sifike nyumbani.
Ah bwana.
Naomba niongee ukweli kabisa. Ni kweli EF na Simba wamenipiga tobo. Lakini na uhakika kwamba Simba hawezi kuchukua ubingwa. Kanipiga tu kiberiti kidogo na EF.
Nakumbuka tumezungumza kabla ya mechi ukawa unasema samani ya kikosi cha sijui mguu wa Aziz Ki ni samani ya kikosi cha Simba.
Mimi nasema hivi, ni kweli mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto. Sasa na kikosi cha Simba lakini hajaanza. Mimi kitu ninachotaka nikiseme, wana Yanga tumwangalie tumemfunga mara ngapi? Tumeshamfunga nyingi. Lakini Simba kilichomuokoa kwa kuwa amejiandaa kucheza kimataifa. Kwa hiyo sisi kama kapitia tu. Lakini mimi nataka niwaambieni, Yanga bado tuko vizuri. Mimi mechi leo inaniuma bado.
Uma.
Rafiki yangu basi kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa, bora mimi babangu kijijini afariki.
Chukua hiki. Unapewa zawadi, chukua.
Wallahi wa billahi na hapa.
Bwana wewe.
Kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa, bora nipigiwe simu niambiwe babako kafariki.
Kwa nini?
Mimi na Yanga ndo maisha yangu. Yanga leo hadi yani
Ulikuwa na bunduki lakini wewe umesema unakuja kumuua.
basi tumeshafungwa si kawaida. Na mimi sishamfunga huyu Ngoya Hisani.
Bunduki yako iko wapi? Bunduki yako iko wapi?
Mimi nitishatupa huko.
Ulimtambia Mwarabu lakini ukamwambia bana nakutoboa leo.
Narudia tena. Wana Yanga, matokeo ya leo sio mazuri. Tumeshafungwa Yanga. Basi ni jundo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila tuangalie sisi tushamfunga mara nyingi. Lakini wana Yanga tayari mimi basi tumeshafungwa.
Ubingwa mshapoteza kwa hiyo au?
Ubingwa sipotezi. Kinachoniuma mimi, bora ningefungwa na Mtibwa sio Simba. AF nani huyu hapa alinifunga. Lakini sijaumia kama Simba. Simba mimi anayoniuma ni Enonge beki.
Bwana.
Bora ningefungwa na Chama mshambuliaji sio mtu wa nyuma.
Mnasema kilele cha ukandaji lakini mambo yamekuwa tofauti.
Narudiani tena, Simba wanaroga, wameroga, wanaroga uchawi kila siku wanaroga.
Kwa hayo.
Sisi tunacheza kwa mguu. Mimi la mwisho, wana Yanga kula pilau kawaida, angalia tuishamfunga mara ngapi huyu mtu. Basi bana, mimi sina la kuongea kawaida.
Mwarabu unasikia haya?
Nimemsikia. Ujue alitamba sana mwanzo. Nikakwambia kwamba mimi naingia sinaga mambo mengi. Nilikwambia mimi naenda kucheza, naingia uwanjani nashinda goli mbili. Sikukwambia mtangazaji. Si nilisema, nilikwambia naingia uwanjani mechi ya leo naenda kucheza, sasa naenda kucheza kama na Namungo. Hiyo umeiona. Yanga mimi sio level yake. Hiyo ukae ujue Yanga mimi sio level yake. Mimi level yangu mimi nakaa namsubiri yule Mwarabu Wadad. Wadad hii ni salamu tumempa. Hii ni salamu tumempa. Sasa tunamsubiri yule Mwarabu fake yule, sijui unamsifia wewe. Unajua anamsifia sasa. Tunamsubiri hapa kwa Mkapa, tunamkanda goli 4, tunaenda kwake, tunaenda kuzuia, tunarudi hapa. Sisi sasa hivi tunamtaka Bayern, tunamtaka Man U, tunamtaka Arsenal, unaelewa hapo eh? Tunamtaka Man City, tena huyo Man City ndo tunamtaka uli na uvumbi na Barcelona. Akitua tu hapa tunamkanyaga. Hawa makorokoro sisi sio level nani hawa yani makorokoro. Sisi sio level zao.
Kwa hiyo wamevamia msiba sio wao.
Umeelewa? Umesikia yule Ashura mweupe alishawahi kuambia kwamba vipi jamaa, akashawahi kuambiaje jamani, tarehe zile tarehe 16 tukicheza kipige, alishawaambia hii tarehe 16 tukicheza nao hii tarehe haigawanyiki.
Tumeanza na bwana wake tukamaliza na yeye.
Ndio kama leo kachezea na unazijua goli 7 zile.
Mimi kwa nataka niseme hivi.
Goli 7 hizi za juzi mpaka tunataka kuzimaliza mama. Tulicheza tarehe 16 kama leo. Kwa hiyo tarehe 16 tunaomba tusipangiwe nayo. Na sasa hivi sisi tunamtaka.
Tumempiga bwana wake na
Mimi kwa nasema
Sasa hivi tunamtaka.
tukawahi kupiga na yeye.
Sasa hivi tunamtaka, sasa hivi tunamtaka Man City na Arsenal, hao ndio tunataka tuwasubiri.
sikiliza na mimi naongea ukweli. Sikia.
Huyu tushampa zawadi yake, arudi nyumbani akalale.
Mimi kwa nataka niseme hivi.
Wana Simba wote tarehe 21, tarehe 21 tule pilau, tule biriani, talingie tuje nalo tuje kula hapa.
Akacheza na Mtibwa. Ewa! Full house.
Hiyo siku hatuna gamba baba, afu tunasemaje?
Haya unasemaje?
Mimi kwa ngoja sema subiri, subiri.
Leo tunaingia tunasemaje? Ujue tumekuwa tunaongea neno gani leo mchana? Au ujue?
Huyu hapa ulisema umesahau sasa.
Robertinho kiboko ya Nabi, hajawahi fungwa na Nabi.
Leo hajamfunga.
Robertinho hajawahi fungwa na Nabi mechi yoyote.
Ngoja basi.
Hapo tunasemaje?
Mimi ngoja basi.
Umesikia? Tunasema kwamba vipi wala hatulingi leo.
Ngoja basi. Ngoja.
Wanasimba hatufanyaje?
Mimi kitu ninachotaka nikiseme.
Wala hatulingi ndo leo.
Sikia Mwarabu mweusi. Mimi nilikuwa naiomba TFF hii mechi irudiwe. Hii mechi irudiwe. Hii mechi wameroga. Wameroga, wa mechi irudiwe.
Ukirudia utatoboa.
Hii mechi irudiwe hii.
Ukirudia utatoboa.
Wameweka wameroga.
Tunamtaka tukutane Tanga.
Hii mechi irudiwe.
Tunamtaka Tanga tukutane naye.
Mechi irudiwe.
Wanaroga nyinyi mnaroga.
Sasa umesikia amezungumzia kwenye kuloga. Nilikuwa namwambia hata leo mchana nilikwambia mwandishi wa habari, nilikwambia kwamba vipi wote tupite geti lile pale. Tunaona geti imepita wote. Kakalia hapa. Na yule mama hajawahi kufanya makosa hata siku moja. Angekuwa yule refa wale marefa mchongo mchongo. Makorokoro ya ajabu ajabu tungeaona leo. Lakini yule mama kachezesha fair play. Ala hamna mtu aliyolalamika. Amechezesha clear na mpira safi kabisa.
Nyumbani kunaendeka.
Mimi naongea la kweli.
Nyumbani kunaendeka.
Sikiliza, nyumbani mimi nitaenda. Simba mmeshinda huu mchezo. Lakini mjue kuwa ngoja basi sasa tunaona. Subiri ngoja msikilize. Mmeshinda huu mchezo. Lakini masuala ya kwenda kwa matawile, naongea kama Baba Rabiat. Simba acheni masuala ya matawile. Mimi nacheza mpira kwa mguu. Simba kikosi chake kibovu, hana uwezo wa kunifunga mimi. Hizi ni dawa za mitishamba. Kweli wallahi.
Hajafungwa.
Kafungwa.
Ndio sawa, hatutakataa.
Kwa hiyo umesikia mheshimiwa la mwisho.
Kuna kufungwa, kushinda na kusare. Umeelewa? Kwa baba anachofanya kosea. Umeelewa? Hauwezi ukaongea afu na kuonalia, yani
Huyu anasema kwamba game irudiwe, tunakutana FA tena, wasitukimbie.
Sawa bana, shukrani.
Onge baza, matokeo sio sio mazuri.
Shida ilikuwa nini leo?
Wachezaji wetu hawajajituma. Wamefanya makosa basi tumeadhibiwa.
Ubingwa sasa kama vile mnaweka rehani.
Ubingwa bado upo brother.
Bado upo.
Ubingwa. Ubingwa wenyewe yani kazi ishaisha. Hata mtani mwenyewe alisema kwamba ubingwa unachukua lakini huwezi kunifunga.
Kweli leo kilikuwa ni kilele cha kumkanda mnyama, matokeo yake mmekandwa nyinyi.
Ni kweli. Tulijua kweli unakuja kumkanda kutokana na ubora wa kikosi chetu na mbinu za mwalimu wetu, lakini ndio hivyo. Mungu tunajua ni wa wote. Leo haikuwa upande wetu, imekuwa upande kwao, wameshinda.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Kama amechukua rushwa waseme Lanzimeni amechukua rushwa.
Mchezo wa leo
Lanzimeni pamoja na nani? Na refa wake.
Shida ndo hao. Sio shida labda mambo
hiyo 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 tu, hamna nyingine.
Kwa hiyo wengine unawaambia nini labda?
Sema hivi, tabia sio nzuri. Hiyo tabia sio nzuri.
Sio labda mpinzani wako alikuwa bora leo.
Hakuna mpinzani bora. Refa mwenyewe, refa mbwa.
Refa kawabeba, lakini tuko pale pale, ubingwa tunachukua. Ubingwa hata iweje, hawawezi kupanda kileleni, sisi ndo wenyewe.
Leo umezidiwa wapi hasa?
Hatujazidiwa sehemu, sema hivi wao wametuweza. Wamebebwa
Mbeleko hivi. Magoli yote mawili sio ya kwamba kusema labda kuwa na offside na nini, imepigwa shuti, imepigwa nini.
Yaani sisi haijalishi, wao wametufunga na wao walikuwa wanataka watangaze ubingwa kwetu. Sasa sisi wametufunga pointi 5 zetu ziko pale pale. Walichokitaka kimefanikiwa, lakini sisi hatunachukua ubingwa.
Kwa mnasema leo kilele cha kumkanda mnyama, yamebadilika mambo.
Mambo huu mpira blaza, kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kufunga na sare. Sisi tumekubali sawa, lakini ubingwa bado tupo.
Ubingwa bado.
Bado hawezi. Yaani sisi ubingwa bado.
Sababu walijipanga kwa sababu wakutaka kwamba sisi tusitangaziwe bingwa kwao. Umeona? Kwa sababu sawa hamna shida, ni mpira, ushatokea matokeo. Kuficha aibu ndio maana imetokea hivyo. Lakini anyway, ubingwa sisi tuko pale pale. Yaani tuko pale pale, sisi mabingwa.
Mnasema mara refa wengine hivi, ni nini shida?
Refa kabebwa. Refa kabebwa, hawajaona.
Refa kawabeba, refa kawabeba, anafunika kabisa faulu.
Refa mngeondoka na alama 3 leo.
Tungetoka nazo kama
Kama kufungwa tungefungwa kihalali. Sawa, kufungwa kama ningefungwa kihalali, kama ile kwa leo mazingira kwa leo tumefungwa.